Jambo la kwanza, nataka umma wa Tanzania ujue kwamba mimi kama niliyekuwa mgombea na ambaye nilikuwa mbunge, nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, nimekata rufaa kwa chama changu nikilalamikia mambo kadha wa kadha yaliyojiri kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nilitoa malalamiko mengi kwenye chama changu wakati zoezi zima la operation kwamba Zok waliomleta ambaye anaitwa Zone Operation Commander alipofika tu kwenye kanda yetu alianza kufanya kampeni kinyume na mimi kwa kisingizio kwamba kuna maelekezo ameyapata kutoka juu. Haya malalamiko nililalamika kwenye ofisi ya katibu mkuu, na tarehe 14 Februari nilimwandikia katibu mkuu barua kutoa malalamiko yangu kwamba watu mliowatuma kutoka taifa wamekuja hapa wanafanya kampeni kwamba wametumwa na makao makuu kufanya kampeni kinyume changu, na kwamba mimi nimekaa muda mrefu kwenye uongozi wa kanda, na muda niliokaa kwenye uongozi wa kanda ni miaka 7, kinyume na watu wengi wanadhani nimekaa miaka 10. Sijaongoza kanda ya Nyasa kwa miaka 10, nimeongoza kwa miaka 7. Kwa bahati mbaya sana, malalamiko hayo kwa katibu wangu hayakutiliwa maanani. Tulivyokwenda kwenye vikao vya kikatiba, na mnajua mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, nililalamika kuhusiana na barua yangu ya malalamiko, lakini majibu yake hayakuwahi kujibiwa.